Hello, hello again, mimi ni Voice of Siraji hapa ni kukaribisha kwenye Sport Box, na hapa huwa tunazungumzia habari zote zinazohusiana na michezo. Na moja ya issue ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kuhamia klabu ya Yanga. Superstar Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Wasafi Media sasa ni shabiki rasmi wa klabu ya mpira ya Yanga. Diamond ameweka wazi hilo alipokuwa akitangaza kuihama klabu yake ya zamani ambayo ni Simba na kuhamia klabu ya Yanga katika birthday party ambayo ilifanyika jana tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023 Mlimani City. Diamond Platnumz amesema amefikia maamuzi hayo kwa kumfuata rafiki yake Haji Sunday Manara alipo sasa. Amemtaja Haji kuwa ndiye aliyemvuta katika mambo ya mpira, hivyo alipo Manara na yeye yupo. Na moja ya kauli ambayo Diamond Platnumz aliweza kuisema usiku wa jana, alisema kwamba na mimi kama unavyonijua ulipo nipo, hata ukienda Mtibwa na mimi nakuwa Mtibwa. Nilimwambia Onesmo mimi nahama kwa sababu niliingia mambo ya kwenye Simba, nilimfuata Haji na mimi sijui mpira. Haji kaondoka, sasa mimi nabaki nafanya nini? Kwa hivyo ulipo Manara na mimi nipo, alieleza Diamond Platnumz usiku wa jana kwenye birthday party ya Haji Sunday Manara. Lakini pia Diamond Platnumz alimsisitiza kwamba Haji asimpeleke timu nyingine ambayo inafungwa fungwa. Kwa hiyo kama anabaki Yanga, abaki Yanga kwa sababu ni timu ya kibingwa. Aidha, ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga umemkaribisha rasmi Diamond Platnumz kama mwanachama wake mpya kindakindaki wa klabu ya wananchi, kwa maana ya klabu ya mabingwa mara 28 wa Premier League, kwa maana ligi kuu ya Tanzania bara. Nitakuwekea hapo video ambayo ikimuonesha Diamond Platnumz akiongea na Haji Sunday Manara na akiambia umma ama kuiambia jamii kuhusiana na kuhama kwake kutoka klabu ya Simba kwenda klabu ya Yanga.
Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli kina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa wapenda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisiongee unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua. Na nilikuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo, kati ya Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilimfuata Haji. Haji kaondoka, na baki nafanyaje? Na sijui. Maana mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football ukibishana nasikia raha, mnataniana nini? Lakini sasa aliyekuwa ameingiza katika ukumbi ni Haji hayupo, sasa nabaki nafanyaje? Kwa ndugu yangu ulipo mimi nipo. Ukiona unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunapatia tumebeba bendera lako. Usituingize katika timu za mfungo hapa tunatia. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tunachukua tena. Inshallah. Yes. Mwana Simba huyo ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakaangu Hersi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia, I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wana Yanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kwa shabiki wa Yanga, lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa sababu unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu, aje leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho tunaomba tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda tuende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutane peponi kama hivi. Asante sana.